Kitu kingine cha kufanya siku hiyo ya Alhamisi Kuu, ondoa vikwazo vinavyokuzuia kupokea Ekaristi Takatifu. Usijisikie poa katika hali ya kutopokea Ekaristi Takatifu, yaani ukajisikia uko kwenye comfort zone. Kwako kupokea na kutopokea ni sawasawa, kiasi ambacho wewe umebatizwa, umepata kipa imara, umepokea Ekaristi Takatifu, hupaswi kukubali kukaa na kizuizi cha kutopokea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo siku hiyo ya Alhamisi Kuu, kama utafika siku hiyo ukiwa bado na vikwazo, ni vizuri ukatafakari namna gani umalize vikwazo hivyo, na muundo wa kanisa unatuwekea njia sahihi ya kuondokana na vikwazo hivyo, kwa sababu kuna uongozi wa kichungaji. Fika kwa padre, jieleze, halafu mwachie yeye mengine afanye, lakini uwe tayari kushirikiana atakapokuambia hili lifanyike, acha hiki, ambatana na hiki, ukubali, ukubali, kwa sababu katika hizi sakramenti tunapata neema ya utakaso ambao ni uhai wa kimungu ndani mwetu. Hatuwezi kufanya shangai shanga mambo ya kimungu. Hayo masharti lazima yawepo. Niliwahi kusikia watu wanasema kujivua gamba. Nyoka akitaka kujivua ngozi ile ya zamani, anasema anajipitisha katika gamba, kitu kigumu, inakuangua ile ngozi inatoka. Na anapokuwa anajipitisha katika kitu hicho anaumia kidogo, lakini baadaye anafurahi, anasikia faraja. Ndivyo inavyotakiwa kwa Mkristo ambaye ana vikwazo. Inabidi ufanye kitu ambacho na wewe utasikia umeumia, kuondokana na vikwazo hivyo, ili uweze kufurahia maisha ya neema. Ndugu zangu, siku hiyo ya Alhamisi Kuu, fikirieni kufanya matendo ya huruma ya kimwili. Haya matendo ya huruma yanatupelekea kujifananisha na Kristo aliye mkarimu, ambaye ana ukarimu kiasi kwamba hakuona hata chembe ya ubinafsi kujitoa kwa ajili yetu. Alijitoa mpaka uhai wake kwa ajili yetu. Ni ukarimu wa hali ya juu. Kwa hivyo na sisi siku hiyo ya Alhamisi ni kilele cha kutafakari, sisi tunawezaje kuuisha huruma, ukarimu wa Kristo kwa watu wengine. Haya matendo ya huruma ya kimwili ya Bwana wetu Yesu Kristo yanakutwa katika masimulizi ya Injili, katika mafundisho yake, na maarufu ni katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia wale waliokwenda mkono wa kulia ama wa kushoto, jinsi ulivyomtendea mmojawapo wa hao wadogo ulinitendea mimi. Kwa hivyo siku hiyo ya Alhamisi tutafakari kufanya hayo matendo ya huruma. Ni matendo ya ukarimu ambapo tunawasaidia ndugu zetu katika mahitaji yao ya kimwili. Utamwangalia jirani yako uone anahitaji gani. Na niwaambie hapa mjini tuko katika mazingira ambayo yana kishawishi cha kuwa wabinafsi zaidi. Watu wanakaa nyumba zimepakana, si mnajua mambo ya mjini. Kiwanja mtu anajenga mpaka anamaliza ile sentimita ya mwisho ya kiwanja chake, na yule mwenzake anajenga mpaka sentimita ya mwisho ya kiwanja chake. Kwa hiyo unakuta misingi imegusiana namna hii. Lakini cha ajabu watu hao hawafahamiani hata majina, hawafahamiani majina. Mimi imenitokea wiki hii tunayomaliza, fika mahali fulani nauliza jina la muumini, Wa jina lake kabisa. Namuuliza, hata mimi sikuwa najua kwake, lakini nimeuliza, kumbe namuuliza jirani yake, anasema mimi simfahamu, labda ungesema mama fulani hapo ningemfahamu. Sema hapana, ni huyu. Sasa kumbe ni jirani yake wa nyuma hapo. Sasa tunaalikwa katika hizi siku na hasa siku ya Alhamisi kutafakari ukarimu wa Mungu, na sisi tuwe wakarimu, tende matendo ya huruma ya kimwili kwa ndugu zetu, mfikie hata kufahamu jina lake na wewe kujitambulisha kwake ni tendo la ukarimu. Lakini zaidi angalia anahitaji gani. Inawezekana wewe uko hapa unakula unasaza, yeye anakula mlo mmoja. Inawezekana una sabuni katoni nzima mpaka zinaanza kuyeyuka ndani ya chumba, yeye hana hata nchi, hana kipande cha sabuni cha kufulia nguo. Inawezekana wewe unakula mafuta mpaka daktari anakuambia acha kutumia mafuta, mwenzako hana hata ya kukaanga senene. Wakati huu ni wakati wa kutafakari na kuamua kutenda. Tuwape watu chakula. Kizunguka kwenye madampo unaona mabaki ya vyakula vingi. Hiki kama kilo moja kimebaki kwa Petro, kile kama kilo 3 kimebaki kwa Yosefina, hiki. Alafu tunabakiza hivyo tunatupa, lakini kuna watu wako mitaani wanashinda njaa. Na wakati mwingine tunakuwa kwenye majumba tunakula, tunasaza, tunatupa mpaka mapanya yanakuja yananenepa. Alafu pale kwenye gate pale chini ya nyumba yako kuna mlinzi anakula mara moja kwa siku. Tunawiwa. Wape chakula wenye njaa, wape kinywaji wenye kiu, hata haya maji ya kawaida. Kuna wengine anabuasa inapitisha bomba mpaka kwake, mwingine kwa sababu ya kipato hafifu buasa walishakata na bomba lake, inabidi asafiri mwendo wa kilomita kadhaa kwenda kuchota maji. Huwezi ukasema jamani, wiki hii yote mimi nakupa maji ya kutumia. Lakini kuna kiu pia ya kiroho. Kuna watu wanakaa huko nyumbani wanazongwa, hawajui waende wapi kwa huduma ya kiroho. Anahitaji tu umwambie, njoo muone paroko. Wengine wanasema huwezi kwenda kwa paroko mpaka upite kwa mwenyekiti wa jumuiya. Kumbe sivyo. Na wakati mwingine mwenyekiti wa jumuiya anaulizwa, vipi naweza nikamwona paroko? Anasema wewe ninavyokufahamu huwezi kumuona, anamfungia mlango. Watu wana kiu ya kiroho, tuwasaidie kupata huduma ya kiroho, na wao wafunguliwe milango waweze kufurahi nasi. Wape hifadhi wasio na makazi. Tunao watu wengi hapa wanajiita watu wa mitaani, na kuwapa makazi sio lazima wewe uwajengee nyumba, lakini hata kumsikiliza ukazungumza naye akakueleza kwa nini yuko pale, alipatwa matatizo gani huko alipokuwa. Inawezekana alikorofishana tu na mtu wa nyumbani kwao akatoweka, amekaa hapa ameshapata aibu ya kurudi kule. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ukimsikiliza, unaweza hata kumsaidia nauli ya kurudi nyumbani, au ukiwa mkarimu zaidi unambeba wewe mwenyewe unampeleka mpaka nyumbani kwake, umempa mahali pahifadhi mtu wa namna hiyo. Kuna watoto wanakimbia kimbia huku, kumbe wametoroka kwa wazazi wao. Tukiwasikiliza na kuwasaidia, utakuwa umetenda matendo ya huruma ya kimwili. Watembelee wagonjwa. Tunajifanya tuko bize, hatuna muda, lakini nikwambie, kama uliwahi kuugua, unajua ukiwa unaotokana na ugonjwa. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kufikiria matendo ya namna hiyo yanayotuletea sisi baraka za Mungu, neema za Mungu, rehema za Mungu kwa kuwatendea wengine mema. Tumezungukwa na mahospitali hapa, hata sihitaji kuhesabu, yako mengi, lakini hata ndani ya nyumba zetu tuna wagonjwa, ambapo wakati mwingine tunakosa muda wa kukaa na mgonjwa. Mtu unatoka nyumbani asubuhi, Unarudi usiku, unaondoka alfajiri, unarudi usiku, una mgonjwa nyumbani, hata amesahau na sauti yako, amesahau na sura yako. Na mimi nakwambia, kabla hujaenda kumwona mgonjwa wa Aga Khan, mgonjwa wa government, kwanza shughulika na wa hapo hapo nyumbani kwenu. Watembelee wafungwa. Wazi wafungwa wana taratibu zao, lakini unaweza ukawatembelea kiroho, waombee katika sala, waombee uvumilivu, waombee moyo wa kubadilika, kama kweli waliingia kule kwa makosa yao, na kama waliingia kwa makosa ya waliowapeleka, basi waombee uvumilivu, waombee moyo wa huruma na msamaha. Lakini pia kuna utaratibu wa kuwasaidia hata kwa vitu vinavyoshikika. Jumapili ijayo tutatangaza utaratibu wa ukarimu wa kuwasaidia wafungwa jirani zetu hapa, kwamba na wenyewe wakati wa Pasaka angalau wabadilishe mapishi, wasikie harufu ya wali, wabadilishane na wabadilishe ule ugali waliozoea, angalau wajue kwamba ndugu zetu katika imani wametujali, ndugu zetu katika imani wametukumbuka, tuko pamoja katika Kristo mfufuka. Kwa hivyo Jumapili ijayo tuje tukiwa tumejiandaa kwa ajili ya kuwachangia chochote wafungwa. Usianze kusema mbona mimi nilifungwa na sikupata mtu wa kunihudumia. Basi umshukuru Mungu kwamba ulifungwa na ukaachiwa kama ulikuwa umefungwa, au usema jamaa yangu mbona amefungwa gereza la mbali, na huko kuna Wakristo wengine watamhudumia. Tuwatembelee wafungwa na tuwasaidie. Lakini pia katika haya matendo tunaalikwa tuwazike wafu. Hayo ndiyo matendo ya huruma ya kimwili, tuwazike wafu. Inawezekana asife mtu yeyote siku ya Alhamisi ama siku hizi tatu, lakini unaweza ukatembea makaburini ukawaombea, unaweza ukasali sala za kuwaombea, lakini pia na wewe tafakari juu ya kifo chako. Tafakari kwamba maisha haya yana mwisho, hautaendelea kuwa hivi. Na ukitaka kuhakikisha hilo, jiangalie kwenye kioo na kwenye picha zako. Miaka 10 iliyopita ulikuwa unafananaje? Sasa umefananaje? Alafu piga picha. Siku hizi hizi smartphone zina hata programu ya kutengeneza sura. Ukiwa na miaka 20 inaweza ikakuletea miaka 75 utakuwa unafananaje. Kwa hivyo piga picha, miaka 10 ijayo utakuwa unafananaje kama utakuwepo. Hilo litusaidie kutafakari fumbo la kifo chetu, na tusikiendee kwa woga, tusikiendee kwa hofu, tusikiendee kwa kutaka kukikimbia au kukiairisha, bali tukiendee kwa moyo wa shukrani, tukiendee kwa msaada wa neema ya Mungu. Mtakatifu Yosefu ambaye tumeadhimisha mwaka wake mwaka uliopita, anaitwa mwombezi wa kifo chema. Tutafakari mambo kama hayo, ukweli juu ya maisha, alafu tutoe sadaka kwa wahitaji, tuwasaidie wahitaji. Sasa mara nyingi unakuta kipato chetu tunakitumia kwa ajili yetu, na kadiri tunavyokitumia kwa ajili yetu hatutosheki. Kila mara unaongeza, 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 na kila unavyoongeza unasikia inapanuka, tumbo linapanuka zaidi. Lakini kanisa na Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwa wakarimu hata kwa hicho kipato chetu tunachokipata. Weka asilimia fulani ni sadaka ya kumsaidia mtu mwingine, sadaka ya kusaidia kanisa. Hayo ni mambo ya kutafakari katika hizi siku kuu tatu. Mhubiri, ni kitabu cha Mithali, anasema ukikataa kusikiliza kilio Cha muhitaji, na kilio chako kwa Mungu hakitasikika. Kitaka soma Mithali sura ya 21 aya ya 13. Kwa hivyo katika hizi siku tatu, na leo nimezungumzia Alhamisi Kuu, tunayatafakari hayo kuona ni namna gani tukiwa hapa duniani, tukiwa hapa katika maisha yetu ya kila siku na ya kawaida, tunaweza kufaidi kupata baraka, rehema za Mungu kwa kuwahudumia na kuwasaidia wenzetu. Leo tumesikiliza habari ya Alhamisi Kuu. Ijumaa ijayo tutasikiliza Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, na tutakavyoingia katika sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.